Gilly Bonny Online TV.
Kesho tarehe 8 Machi tuna uzinduzi wa kongamano la kimataifa, tunaita kongamano la maji la kisayansi la kimataifa. Kongamano hili litadumu kwa siku tatu, tarehe 8, 9 na 10. Kesho atakayezindua kongamano hili atakuwa ni waziri wa maji Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, mbunge na waziri wa maji. Ufunguzi utaambatana na mambo mengi ambayo yatakuwepo katika kongamano, lakini pia siku ya ufungaji, kutakuwa na ufungaji siku ya tarehe au hitimisho siku ya tarehe 10, napo kutakuwa na program nzuri pia moto moto. Sasa kwa nini kongamano? Sisi Chuo cha Maji ni taasisi ya elimu ya juu ambayo ina kazi kubwa ya kuzalisha wataalamu wa maji kuanzia level ya certificate mpaka degree. Taasisi hii ina jukumu pia la kuifundisha jamii au kuwasiliana na jamii kwa platform tofauti tofauti. Lakini tunatambua pia tuna jukumu sisi Chuo cha Maji kuzalisha wataalamu ambao wataziba mapengo, lakini pia watatatua changamoto nyingi mbalimbali kwenye sekta ya maji ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini ili wataalamu wale wawe bora, hawajengwi tu kwa mazingira ya darasani, wanajengwa pia kwa mazingira tofauti tofauti na kwenye platform tofauti tofauti. Na platform hiyo mojawapo ni kama uwepo wa kongamano kubwa kama hili. Tunaliita kongamano la kimataifa kwa sababu lina sura ya kidunia. Tumewaalika ndugu zetu kutoka mabara karibu yote. Kutoka Asia watakuwepo, bara Afrika watakuwepo, Europe pia nao watakuwepo. Ni kongamano ambalo lina test ladha ya kimataifa. Kwa hiyo tumeikaribisha dunia kuja Dar es Salaam, Ubungo Plaza, ambapo ndio mahali ambapo kongamano hili litafanyika. Labda nirudie tu kwa uelewa mzuri kwamba kongamano kesho litazinduliwa na Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Hamidu Aweso hapa Dar es Salaam, Ubungo Plaza. Na mpaka sasa hivi kutakuwa na mawasilisho zaidi ya 70. Na nikisema mawasilisho nina maana kazi tofauti ambazo zimefanyika za research, utafiti, na zina matokeo tayari mkononi, watu wanayo. Watu watakuja kuongea na umma kuonyesha mafanikio ambayo wameyafanya katika kazi zao zile zote ambazo wamekuwa wakizifanya. Yawezekana research ya mtu mmoja au kundi la watu, lakini wataleta ili wengine pia waelewe nini kinaendelea. Lakini dhumuni kubwa la kongamano hili ni kuleta uelewa wa pamoja katika mambo tofauti tofauti mengi. Kuna changamoto nyingi kwenye sekta ya maji na mazingira, lakini uelewa pia ni tofauti. Sasa kwa kukutanisha wataalamu mabingwa, kutakuwa na mabingwa wataalamu wa kidunia, mabingwa ambao ni wabobezi sana kwenye mambo ya maji na usafi wa mazingira. Mabingwa hao pia watashiriki kwenye kutoa mada tofauti tofauti. Kwa hiyo watasaidia zaidi kuimarisha vijana wetu, lakini pia watasaidia zaidi kuifanya jamii kuwa na uelewa mzuri wa pamoja. Kuna malengo ambayo Umoja wa Mataifa umeweka kwa ajili ya nchi kuyafikia. Kama mnavyokumbuka au mnavyofahamu wengi wenu kwamba tuna malengo endelevu 17. Katika malengo endelevu 17, lengo la sita SDG 6 linahusiana na maji na mazingira, usafi wa mazingira, yani water and sanitation. Sasa ili kufikia mwaka 2030 ambapo kipimo cha juu assessment itafanyika kwamba nchi zimefikiaje yale malengo ambayo kama Umoja wa Mataifa uliona ni vema yafikiwe kwa ajili ya kusaidia watu kupata accessibility ya maji na usafi wa mazingira, huduma hizo kwa kiwango cha juu.
Ili kuongeza ustawi wa wananchi popote duniani. Malengo haya hayawezi kufikiwa bila kuwa na platform kubwa kubwa kama hizi ambazo zitakuwa zinasaidia kuongea vitu vikubwa na kutafuta solution ya mambo makubwa, lakini pia na mambo madogo ambayo yanakabili au yanakuwa ni changamoto kwenye uendeshaji au kwenye sekta za maji, mazingira na sekta zingine ambazo ni mtambuka. Lakini nitumie nafasi hii kusema kwamba kwa kuwa na platform hii pia itaongeza uelewa wa Tanzania, itaongeza pia uelewa wenzetu majirani nchi za Afrika, lakini na dunia kwenye mambo tofauti tofauti. Hapa tutazungumzia habari za groundwater, maji ardhini na jinsi ya management yake, utunzaji wa vyanzo vya mazingira, vyanzo vya maji, utunzaji wa vyanzo vya maji, utunzaji wa mazingira, utunzaji wa maji katika level tofauti tofauti kwenye community, household level. Hayo yote ni mambo ambayo yataangaliwa, lakini pia usalama wa maji na matumizi bora na sahihi ya rasilimali maji. Kwa hiyo kwa upana wake watu watakuja na evidences ambazo wametoka nazo huko kwenye field ambapo wamefanya study zao vizuri, wana evidence za kutosha, watakuja kutuambia nini ambacho wamekiona tukifanye, lakini kwa lengo jema la kuboresha sana huduma, upatikanaji wa huduma za maji, lakini usafi wa mazingira, lakini pia na utunzaji wa vyanzo vya maji. Labda kwa kutumia platform hii pia, ndugu zangu, ni kwamba dunia ina changamoto kubwa ya maji kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Sasa swala la mabadiliko ya tabia ya nchi limepewa pia kipaumbele, litajadiliwa sana hapa. Swala la mabadiliko ya tabia ya nchi ndilo ambalo katika hali moja au nyingine limesababisha hali ya maji isiwe kama vile ambavyo tulizoea kuiona, lakini pia mambo mengi ya kiteknolojia yatajadiliwa. Teknolojia tofauti tofauti ambazo zinahusika na upatikanaji pia wa maji, lakini teknolojia tofauti tofauti ambazo pia zinatumika katika kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinalindwa. Kwa hiyo tutaona teknolojia tofauti tofauti, gunduzi tofauti tofauti, tutaona initiatives tofauti tofauti za kiwango cha chini na kiwango cha juu. Lakini pia usalama wa maji tutauzungumzia sana. Nikisema usalama wa maji nina maana kubwa kwamba maji kuyapata ni jambo moja, lakini maji salama ni jambo lingine. Na kwa vyovyote vile kama utapata maji ambayo si salama, lengo lililokusudiwa la kufanya ustawi wa kila mwananchi uwe bora halitafikiwa, kwa sababu maji hayatakuwa yamepatikana kwa lengo lile ambalo tunatazamia. Kwa hivyo niwakaribishe sana Watanzania. Tutakuwa na program nzuri sana, lakini pia wale ambao hawatafika wataelezwa jinsi ambavyo wata connect na sisi, ila kuna watu pia ambao watafanya presentation zao kutoka nje ya nchi kwa kutumia Zoom. Kwa hiyo tutakuwa pia na Zoom meeting. Kwa hiyo wale ambao wanahitaji pia kuconnect, basi kuna uwanja huo wa kuweza pia kuconnect na kuuliza na kuwemo pia kwenye conference hii wakiwa huko walipo. Kwa hiyo ni uwanja ambao utatusaidia sana kupata mambo mengi, kupata uelewa pamoja, lakini kusikia vumbuzi tofauti tofauti, majibu ya vumbuzi tofauti tofauti ambazo zimepatikana. Kwa la msingi sana tunawakaribisha wote, kwa sababu si kongamano tu la wataalamu peke yake, tunakaribisha society yote, tunakaribisha pia mpaka hata wanafunzi wa primary, sekondari, kwa sababu swala la maji linamhusu kila mmoja. Kwa ukiangalia hata theme ambayo tumeiweka hapa ni concern of all, yani kila mmoja ana wajibu kwenye swala la maji. Kwa popote ulipo, huo unafanya kazi ya uandishi wa habari, huo unafanya kazi za ujenzi, unafanya kazi kwenye tasnia tofauti tofauti, lakini swala la maji linakuhusu. Kila mmoja ana sehemu ya kufanya kwenye swala la maji. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni sana kwenye kongamano.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.